Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Leo hii tuna ripoti hapa kutokea mkoani Arusha ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataraji kushiriki kwenye mazishi ya aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Edward Ngoyai Lowassa ambayo anataraji kufanyika katika wilaya ya Monduli. Pamoja na hayo, watu mbalimbali wameweza kuhudhuria kwenye mazishi hayo, akiwemo kijana kutokea mkoani Arusha ambaye anasema ametembea kwa kutumia miguu kutokea Arusha hadi kwa hayati Edward Ngoyai Lowassa kwa ajili ya kwenda kuaga mwili wake.
Kwa majina mimi naitwa Mchuga Boy. Nimetokea Moshono. Moshono stendi pale. Mimi nimeanza juzi safari yenyewe ya kuja kumwaga baba yetu. Kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye mimi mwenyewe nilikuwa namkubali kwenye mambo ya siasa hiyo. Mimi mwenyewe sikuwa na alikuwa anagombea urais. Mimi mwenyewe nilikuwa natia yenyewe kidole yangu ili yeye ashike urais, maana ilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni shupavu. Ana mvuto, ni kama vile watu wanavyosema kwamba yeye na Nyerere, yani hamna mtu atakayetokea yani kama yeye yenyewe. Yani nilikuwa namkubali kinyama. Kwa hiyo nikasema nianze tu safari nije. Hapo yenyewe nimelala vituo vya kutosha. Unaona hii burungu hii imeisha tu, unaona hapo hivi. Haikuwa hivi, yani ilikuwa ni kitu piru kabisa, lakini unaona imeisha kabisa yani. Yani nimetembea kuanzia Moshono kule paka huku. Nilikuwa nalala camp by camp mpaka leo nimefanikiwa kufika. Na hapa siondoki. Yani hapa nalala hadi kesho, mlaze tu wenyewe sehemu pema peponi, maana nilikuwa ni mtu ambaye yani tunamkubali. Yani mimi yenyewe nilikuwa nikipewa lift sitaki kabisa, yani natembea yani, na maana mimi mwenyewe yenyewe burungu hapa ni uhakika. Yani nilikuwa na uhakika kabisa hii hapa yenyewe ni ngwese ya hatari, yani natembea. Mtu akinipa lift sitaki. Kwa sababu ilikuwa yani ni mtu ambaye tunao machule naye kinyama. Kwanza alikuwa yenyewe kwa sababu si yenyewe ni Wamasai, yenyewe tunamkubali kinyama kwa sababu mambo ya mifugo na nini alikuwa anajali. Kwa hiyo yani yenyewe yani ni uhakika kabisa. Siwezi kusahau kwanza alivyokuwa anatuvutia sisi yani kwenye usiasa wake, yani kutuvutia sisi. Kwa sababu alikuwa akija akizungumza tu yenyewe mbele ya umati wa watu lazima umfuate yeye. Yani lazima umfuate yeye, yani lazima hata kama ulikuwa kwenye chama kingine lazima yani uje huko kwa sababu yani alikuwa ana ushawishi. Hii hapa mimi nilaigwa nani? Mimi nilaigwa nani ya Manyangumi au Manyangulo. Kwa hiyo mimi na yani mimi yenyewe hii unaona kama watu wamechora picha ya yeye kushika rungu kwamba yeye alikuwa ni Laigwanani, mimi mwenyewe ni Laigwanani. Kwa hiyo nimekuja kumwaga Laigwanani mwenzangu. Kwa hiyo hii rungu hii inawakilisha kabisa kwamba yani niko pamoja na yeye kabisa, yani kama Laigwanani wa Manyangumi ambaye ndio Nyangulo yenyewe. Nyangulo yani ni ili rika ambalo ndio kizazi oji ambayo ndio sasa hivi tunachipukia yenyewe kwenye huu usanii. Na pia yenyewe huyo baba yenyewe alikuwa anatusupport sisi wasanii wadogo wenyewe kuwa watu maarufu kwenye ulimwengu wetu wenyewe huu hapa.
Ametoka, anaitwa Chuga Boy.
Sugar Boy, nimeona viatu vyake, eti nimeona viatu vyake.
Ametoka Moshono kwa mguu mpaka hapa, ameprint, it means ameprint, amekanyaga moja moja mpaka amejua hapa kuna kiasi.